Pia sauti hizi zitawafika hata wale waliopo majumbani kwa joto hili, ama kwa karaha mbalimbali za majumbani, vyumbani. Wapo wengi wanashindwa kuhudhuria, lakini wanayasikia. Vyumba sasa hivi vimekuwa vigumu sana, huwezi kumkimbia Mungu wewe. Sheikh Othman Ibn Michael aliyetafadhal mashkura, pokea kwa namna utakavyopokea ugeni wangu katika kukukaribisha, lakini uje kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ahlan wa sahlan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي شرف الأنام بصاحبه المقام الأعلى، وكمل الصعود بأكرم مولود حوى شرفا وفضلا، وشرف به الآباء والجدود، ملأ الوجود بوجوده عظما. حملته أمه آمنة فلم تجد بحمله آلاما ولا ثقلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعث للتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى. يا سيد العقلاء ويا خير الورى، ويا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا، وطلعت بالأكوان بدرا نيرا. إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائما مستمرا إلى يوم نلقاه. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa neema hii ya Uislamu. Pili, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kuwa wafuasi wa Mtume Muhammad, kwani ikiwa yule mbwa wa Ashabul Kahf alitajika ndani ya Qur'an, sayaquluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum, alipata jina kwa kuwa aliandamana na watu wema. Kwa nini sisi tusipate jina kwa kuwa wafuasi wa Mtume Muhammad? Na ukizingatia Mtume anatupenda, na kulithibitisha hilo ni kile kipindi aliposema inna likulli nabiyyin da'wa li ummati, hakika kila mtume alipewa dua, alipewa maombi kwa ajili ya watu wake, na mimi pia nimepewa ya kwangu dua, lakini mimi ya kwangu idakhartuha shafi'atan li ummati yawm al-qiyama.
Niliiweka hakiba kwa ajili ya wafuasi wangu siku ya Kiyama. Nabii Muhammadin damat lana al-afrahu wa qulubuna bidhikrihi tartau idha talawna dhikrihi wa hadithu. Kwa ajili ya Mtume Muhammad, furaha imedumu mioyo yetu, au imetudumia furaha. Na pale anapotajwa mtume huyu, nyoyo zetu zinaburudika, zinanakasika kabisa. Dakika mbili tusafiri, maanake sioni busara bila kumsifu angalau kidogo Mtume Muhammad, kama alivyokuwa akisema zamani mshairi wake Hasan Thabit, wa ajmal minka lam tara qattu aini wa ahsanu minka lam talid an-nisa khuliqta mubarra'an min kulli aibin kaannaka qad khuliqta kama tasha. Mzuri kama wewe sijawahi ona, na macho yangu hayajawahi ona, na mbora kama wewe wanawake hawajazaa. Umeumbwa umeepushwa na kila ila na kila aibu, utadhani umeumbwa vile ulivyotaka mwenyewe. Na sehemu nyingine atuambia, qiyamu liazizi alayya fardun wa tarku lfardhi ma huwa mustaqimun ajabtu liman lahu aqlun wa fahamun waya hadha aljamal wala yaqumu. Mnasaba maneno haya, ile daraja ya mtume ilipokuwa zaidi, wallahi utafikiri alichagua mpaka viungo vyake kwa Allah, pua iwe hivi, sura hivi, mpaka safu ya masaka yake, baba yangu awe hivi, mama yangu aitwe vile. Khairul abidi ma humit wa ma ubit wa ma mujit wa khairul asmai Abdullahi wa Abdurrahman. Majina mazuri masnunan wa mashrua, itwa Abdallah, itwa Abdurrahman. Babake yeye kabla ya kuwepo kwake aliitwa Abdullah, na historia inasema Maka wengi waliitwa Abdu, lakini utakuta Abdul Kaaba, Abdul Uz, lakini yeye akaitwa Abdullah. Huyu mzee Abdul Muttalib, idea ya kumpa mwanawe jina lake Abdullah alipata wapi kama si miujiza ya Mtume Muhammad? Na kabla ya hapo Abdullah walikuwa wangapi? Mama yake ni nani? Amina, amani, tulivu. Na hata yule mpokezi wake alompokea Shufaa, mwombezi, hata alomnyonyesha kifua chake Waiba min alqawam au Halimatu Saadia, yani upole na furaha vinatokamana na mtu kama huyo. Basi mwenyewe anaitwa nani sasa? Anaitwa Muhammadu, kuhimidiwa, kushukuriwa. Muhammad Shauki asema kullu ma talaat ash-shams marra ismu Muhammadin malayina marratan ala malayini ash-shifa. Kila kukicha asubuhi utakuta lile jina la Mtume Muhammad likipita mara milioni ya mara katika ndimi za watu, katika ndimi za Waislamu. Nasikia ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Inatosha hivi nilivyomsifu Mtume, lakini sababu hadhara iko na watoto wengi, iko na kina mama, lakini kuna kadhia ilizungumzwa kidogo na mzungumzaji wa mwanzo, angalau tuibabanue kwa njia nyingine, huko kustadili na Madalili wengi tosha. Kila alokuwepo hapa, alokuja katika maulidi ya Mtume Muhammad, dakika 15 hivi anayazime masikio yake na moyo wake, mbele yake aweke vitu vinne, avipe kipaumbele kuliko chochote, na atakuwa amefaulu. Na hizi ni taalimu za Mtume Muhammad. Na tukija katika hafla kama hizi, haya ndio tunaiokota. Jambo la mwanzo, mweke Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad kuliko chochote katika maisha yako. Jambo la pili, waweke mbele wazee wako wawili. Anishkur li mun'im al-awwal waliwalidaika thumma mun'iman. Mwenyezi Mungu angehitaji al-wuzra, wasaidizi, angehitaji ingekuwa ni wazazi wako wawili. Kwa hiyo ukimshukuru Mwenyezi Mungu, mshukuru na wazazi wako wawili. Mwenyezi Mungu kaweka shukurani zake pamoja na wazazi wawili. Lakini jambo la tatu, baada ya wazazi wawili ni partner wako, ni mke wako, na kama ni mke basi ni mume wake. Huyu ni muhimu hata kabla ya watoto, kwa sababu mke ni mrithi wako, kwa sababu mke ni abiria asiyoshuka njiani. Wote wanaoshikamana na maisha yako wanateremka barabarani. Mtoto atakuwa ataolewa, mwingine atakuwa ataenda kujitegemea, lakini mkeo imma umzike au yeye akuzike. Lakini kwa bahati mbaya tumewaweka nyuma ya migongo wake zetu. Hata tukipata mali tunawaficha, hatuwaelezi ukweli, kumbe ni warithi wetu hao. Mmoja alipata ajali kubwa sana mpaka ikapelekea umauti. Wasaa ya mwisho mbele yake yuko mke wake, akamwambia, mke wangu, mimi nakufa, naondoka, lakini pale nimeweka milioni 100, kuna milioni 100 nimeziweka pale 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 pale, mpaka roho yake ikatoka. Watu wakalia wakanyamaza. Mke akasema, lakini baba ametuacha vizuri, kasomesha watoto, ametuachia milioni 100. Ziko wapi? Ziko pale. Wapi? Pale. Dunia ya leo ilipobadilika, hata dada yako mzazi kama anajua ziko wapi hasemi. Viwanja vyako anajua madalali na ndugu zako, mke wako hajui. Huyu namba tatu. Namba nne ndio nilipokuwa nakuja hapa, watoto wako kuliko chochote. Namba nne, watoto ni maua. Watoto wanaingia kabla ya marafiki, watoto wanaingia kabla ya shughuli zako. Watoto, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, manahala walidun an walidi, mzazi hajampa mtoto wake zawadi bora kama kumpa adabu njema. Mnayoyaona leo mpaka wakakufuriwa waliokufa, msiwashangae, yamekosekana malezi yaliyokuwa bora. Nikisema malezi Waislamu, definition yake maana yake mapenzi. Ukijua maana ya malezi ni mapenzi, yani yule unayemlea unatamani awe kama wewe. Mlezi wa mtoto ni nani? Nipe sikio kidogo. Na baba, na mimi nimeingia katika ubaba na watoto. Mlezi wa mtoto ni baba na wala si mama. Mlezi wa mtoto ni baba. Baba ana 80% ya malezi bora kwa mtoto kuliko hata mama. Ndio maana binadamu akifiliwa na baba yake huitwa yatima, hata kama ana mama, Mtume Muhammad aliitwa yatima, lakini alikuwa na mama yake mpaka miaka 6. Imamu Shafi aliitwa yatima japokuwa alikuwa na mama yake, amemtoa Basra mpaka Madina kwenda kusoma, lakini alimkosa baba. Wanasema hivi wataalamu, mtu yoyote atakayekosa suhuba ya baba, hakulelewa na baba, hata awe mtu mzima baadaye wa miaka 100, atakuwa na matatizo ya kisaikolojia baadaye, kwa sababu alikosa suhuba ya baba. Ndio maana hata kumbatizi la baba lina vitamins nyingi kwa mtoto kuliko kumbatizi la mama. Kwa taarifa yenu, mtoto anaanza kunyonya kwa baba kabla ya kwa mama. Mlezi wa mtoto ni baba. Ya lalasaf, baba wengi hawana time na watoto, na watoto hawataki kujifakiria baba yetu ni rais fulani, ni shekhe fulani, ni mwalimu fulani, ni tajiri fulani. Hiyo ishu sio ishu kwa watoto. Watoto wanamtaka baba mlezi, baba rafiki. Ukarudi na makoti yako na vilemba vyako hivi uvivue, alafu mtafute yule binti yako Aisha, ukimbizane naye komborela, ujifiche kidogo, mwambie Aisha rudi rudi. Hicho watoto ndio kitu cha kwanza wanachokihitaji kwa baba zao. Mtoto mmoja alimpata babake akamwambia, hebu mzee, nipe sifa za mwanaume bora katika Uislamu. Akasema mwanaume bora ni yule anayetoa time kwa ajili ya mtoto wake. Mwanaume bora ni yule anayewadiscipline watoto wake. Mwanaume bora ni yule mwenye check in, anaingia undani wa maisha ya mtoto wake. Baba akamuuliza mtoto wake, kwa nini umeniuliza haya? Asema hii, nataka baadaye nikishakuwa mtu mzima niwe kama mama ili niwe mwanaume bora. Baba akamwambia, unkosea, usiseme nataka niwe kama mama, sema nataka nikiwa mtu mzima niwe kama baba. Amesema hapana, nataka niwe kama mama ndo nitakuwa mwanaume bora. So hizo sifa zote ulizozieleza zote hizi mimi naziona kwa mama, sijawahi kuziona kwa baba. Mama ndo anayetudiscipline. Ukiulizwa umri wa mtoto, mtoto wako ana miaka mingapi? Mama fulani yule ana miaka mingapi? Wewe hujazaa? Anasoma darasa la ngapi? Hebu ngoja tumuulize mama yake. Haya ni makosa makubwa. Ninachotaka kukisema kina baba, epukeni malezi ya aina nne. Malezi mabaya nitataja mawili tu kwa sababu ya wakati. Malezi ya mwanzo, malezi ya kimabavu, ukali uliopitiliza, malezi ya kikatili. Yupo dada mmoja tulimfanyia counseling. Kuna dada mmoja tulimfanyia counseling, alikuja akatuambia, Sheikh Othman, mimi nakuambia mimi simpendi babangu, na siku akifa silii na siendi msibani. Anasema hivi. Kwa nini? Asema tulipokuwa wadogo, nilipokuwa mdogo, kwanza kabisa alikuwa anampiga mamangu mbele ya uso wangu. Kina baba, miongoni mwa haki sita za mwanamke tunafeli, usimkanye mkeo mbele za watu. Akikosea mke mwite ndani. Leo unampiga makofi mbele ya watoto, alafu wewe ni shekhe, alafu wewe ni mwalimu, alafu wewe ni ustadhi, alafu wewe eti ndio mpenzi wa Mtume Muhammad. Mke wako akikosea, mama fulani njoo ndani. Wanawachuoni wasema hata ile voice usibadilishe, njoo, usifanye kitu kama hicho. Alikuwepo mmoja kwenye tamasha kama hivi, akawa anachangia hoja, akasema kwa kweli mimi nachosema, mimi najiona ni mtu wa peponi, mtu wa kheri, nimekwenda hija, nimekwenda umra, natoa zaka. Kama kuna mtu wa kunizuia kwenda peponi basi ni mke wangu. Na mke alikuwa pale pale. Huyu mke ana mitihani huyu. Yule mke akasimama akasema, aha, kama umemwaga ugali sasa Na mimi nakuja hapo hapo kwa mashehe kumwaga mboga, ikawa vita vikubwa vile. Usimkanye mke mbele ya watu, mbele za watu wallahi tunaonekana tuko smart, tunavyosema tunaonekana majumba yetu mazuri, yameoza majumba yetu. Wanasema ukitaka kumjua shekhe wa kweli, safiri naye, tembea naye, kaa naye, mwisho nenda nyumbani kwake. Mke wake akikwambia muombeeni dua, huyu ni mwanachuoni, chuoni kweli kabisa. Hapa tuko kama malaika, ndani tunabadilika, askari kamili. Siku miongoni mwa siku, mmoja mwenye kuweza kucheza na akili za watu akasema, nani ana ihsani kwa mke wake anyoshe mkono juu. Watu wakanyosha mikono. Akasema yule mtaalamu kisaikolojia, mwanamke kila baada ya dakika 3 anasahau kama anapendwa. Kila saa itakiwa umwambie nakupenda, nakupenda, kama uradi vile. Nani leo kamwambia mke wake nampenda? Wakanyosha mikono, tumesema. Na hata hapa ningeuliza tumesema, japo hujasema. Akasema sasa kama maneno hayo ni kweli, kila mmoja atoe simu yake, amtumie message mke wake, amtumie neno, ambie I love you so much. Hawezi, amtumie Kiswahili, amwambie nakupenda mama watoto. Hilo likawa jepesi, kila mmoja akatoa kiswaswadu chake, I love you, I love you. Kama dakika 2-3, yule bwana akasema badilishaneni simu, simu yako tunasubiria jawabu, mpe jirani yako, ndo akasome message tatu. Simu zikaanza kukatalika tatu tatu. Message ya mwanzo, fungua soma. Ile message ilyorudi asema makubwa. Mwingine anauliza, kwani we samani, we nani? Hajawahi kuzuia vitu kama hivyo. Malezi ya watoto. Kwa hiyo kupitia jambo hili, ndugu zangu Waislamu, dada huyo akasema alimpiga mama yangu mbele yangu, akamtoa machozi mama yangu. Zile busi zikatoka kwa mama zikaingia kwangu. Baya zaidi, akaambia mamangu, hata huyu mtoto si damu yangu umenibambikia, na huyu mtoto nataka afe, usimpe chakula changu. Malezi ya kimabavu. Kila siku akirudi, hujampa chakula, ambia sijampa. Yule mama anasema nyumbani tulikuwa tunafuga mbwa, mamangu alikuwa ananichotea chakula kwa siri, ananiwekea katika chombo cha mbwa, kisha ananiambia, Amina mwanangu, nenda kae na mbwa asije akamaliza. Nimekuwa katika hali hiyo. Huyu anawezaje kumpenda baba kama huyu? Malezi ya kimabavu, malezi ya kikatili. Ukizaa mtoto, sheria inakuambia mapema, sema hivi, huyu si mali yangu. Ukizaa mtoto sema Mungu kajalia huyu mtoto apitie kupitia mimi, lakini si mali yangu. Ukisema mali, simu yangu, gari langu, nyumba yangu, maanake unatumia unavyotaka. Mtoto si wako peke yako. Ukisema mtoto ni mali yako, ndo pale napiga ninavyotaka, usimwambie. Inawezekana huyu mtoto ukamdestroy. Kuna watoto wamenyanyaswa mpaka anatamani one day yes atahama lini nyumba hii. Na ndio maana unaona wale watoto wakipata kazi nje, anazima simu, anadelete simu ya mzazi, hakukumbuki. Wewe unasema ushanifukuzia mwanangu, umemfukuza kwa mikono yako mwenyewe. Lakini pia ukisema ni mali yangu huyu mtoto, inawezekana huyu mtoto ukamwathiri, ukamdekeza mpaka ukamharibu. Kuna baadhi ya watoto wamedekezwa, hata akiolewa anaolewa mwili, akili iko nyumbani tu. Chochote kinachovuma huko lazima ripoti nyumbani. Wanasumbua sana katika ndoa hao watoto. Au ukamfanya kile kitega uchumi baadaye, mwanangu nakukuza, unisaidie, unisikilize vizuri hapa, unifae mimi mzazi wako. Na wako watu wengi anakuwa, lakini sema usinione napigana kwa sababu ya wazazi wangu. Huyu mtoto umemlea kiuchoyo na sio mtoto wa umma. Inawezekana huyu mtoto akapata masters baadaye, kisha baada ya hapo huyu mtoto akawa na pesa nyingi, akawa na utajiri mwingi. Baada ya hapo inawezekana bajeti ya wazazi wake ni milioni 1, Ya kwake na mke wake ni milioni 1. Kisha baada ya hapo hasaidii jamii, kwa sababu umemfunga kwamba yeye majukumu yake ni mzazi wake, hawezi kutoa sadaka msikitini na kuendelea. Jambo la pili, wazazi, mtoto akianza kuzaliwa kuanzia miaka 0 mpaka miaka 4, hichi ni kipindi cha utambulisho kwa mtoto. Anatambulishwa atakuja kuishi maisha gani baadaye. Mtoto kipindi hichi tunaghafilika wengi, wengi tunaghafilika katika malezi ya watoto mpaka subhanallah, huyu katika watoto waliolelewa vizuri jamii. Tumefahamu Waislamu, kipindi hichi ni kipindi cha utambulisho. Mtoto sauti yoyote atakayoisikia, picha yoyote atakayokuja kuiona, ndio maisha atakayokuja kuishi baadaye. Wewe unamkamata mkeo mbele ya mtoto eti kigezo hajui chochote, haimaanishi hakamati chochote. Ndani ya kichwa cha binadamu kuna kifaa kinakamata hatari. Baadaye akikua, akiona picha fulani fulani katika ulimwengu, kumbukumbu zinarudi nyuma, hata wazazi wangu walikuwa hivi kadha wa kadha. Sehemu ya kuhitimisha ninaokuja ni hapa. Usishangae watu wakiwatukana wafu, watu waliokufa au watu waliozidi kufa. Ishu iko hapa, tutoke miaka 0 mpaka miaka 4, tutoke miaka 4 mpaka miaka 13. Hapa tu ndo nilikuwa napataka hapa, miaka 4 mpaka miaka 13. Mtoto yoyote maisha atakayopitia hapa katikati katika umri huu ndo maisha atakayokuja kuishi baadaye utu uzimani. Kuna baadhi ya watu tunawaona wana tabia fulani fulani ukubwani, lakini wallahi asili yake ukichunguza udogoni, wamesoma dini lakini hawaelimiki, ni maimamu lakini roho mbaya zimewajaa, chuki zimewajaa, ni khiriji yun katoka nje, lakini mbona hayuko kama na ile elimu yake, ana zile silka fulani. Unajua tatizo ni nini? Wanasema Waswahili, ukitaka kuharibu utu uzima wa mtu, chezea utoto wake. Watu wengi wamechezewa. Huu ni umri mtoto wako sio analelewa kila mtu. Kuna watu maalum wa kumlea huyu mtoto. Kuna baadhi ya watoto hapa katikati wameumizwa, wamefanyishwa unyama. Ni juzi tu niliona clip, hata iliniumiza. Mtoto mdogo wa kike mfanyakazi maid amemchukua mtoto wa bosi wake, mtoto mchanga, akamweka kwenye mapaja yake hapa, akambana, akaanza kumbamiza ukutani yule mtoto, pa! Mamangu akaacha kumtukana akatuacha, anamrudisha upande wa pili, pa! Kisha akamweka yule mtoto chini, akashuka kwenye sofa, akawa anaruka, anamkanyaga yule mtoto. Yaani wewe ukitizama unalia, you can imagine ukiwaza, huyu dada ana roho gani? Anawezaje kufanya hivi? Sio yeye. Unakuta ndani ya umri kama huu alifanyiwa vitendo vya kikatili, vitendo vya kinyama, jibu lake lilikuwa utu uzimani. Nilisafiri nchi ya Kenya, nilipofika pale Kenya upande wa Mombasa, nikaitwa kuna Redio Rahma pale, nikaambiwa shekhe, njoo tuzungumzie kidogo malezi, na Mombasa ina taarifa kuhusiana na malezi, vijana wadogo wanavuta bangi. Nilipofika pale kueleza malezi, naondoka katika redio ile, narudi ofisini kwangu, nakutana na kijana mmoja mashallah, handsome boy, wala si mtoto, kijana wa Kiarabu. Akaambia shekhe, ana mutazawij, nishaoa. Akaambia Mungu akubarikie. Akaambia shekhe, nimeenda umra. Akaambia shekhe, maneno ulioyasema yamenisibu, na mke na mali, lakini wallahi na kishoga na liwati shekhe. Wakati nilipokuwa mdogo nilikuwa nikienda darasani, mwalimu alikuwa akininajisi. Ile athari imenipata mpaka sasa, nataka kuacha, natubia, narudi. Ikija Ramadhani nalia, narejea tena. Samaki mkunje angali mbichi. Malezi, miaka hii si miaka ya kumwachia mtoto. Ikiwa mzazi ndio mwenye malezi, baba ndio mlezi kamili. Natoa mambo matano tu na sio mlezi. Kila baba amlee mtoto wake katika sifa tano.
Kwenda mpaka 20, vidole tano tu. Hizi tano ukizifanya, hao wanaotukana tukana hawatopatikana, na dini itakuwa na nidhamu. Elimu tuliokuwa nayo imekosa tarbia, tarbia zenyewe ndio hizo. Waswahili wanasema kuzaa si kazi, kazi kulea. Na baba bora ndio mlezi kwa mtoto, na yote haya anayafanya baba. Haya mambo matano afanye baba. Mnamjua nafasi ya baba kwa mtoto, mabwana? Mnaijua nafasi yake? Wallahi, baada ya ukuu wa Allah, watu wanavyomwamini Allah, binadamu, imani ya pili iko kwa baba. Mama simnyang'anyi ulezi. Kina mama muda wote wako na watoto. Mtoto yule Rajabu anataka kujisaidia kukojoa, basi simama pale Rajabu mwanangu kojoa. Aisha chutama pale ukojoe, njoo unyonye mwanangu. Pamoja na yote lakini ndege ikipita utasikia ndege ya nani? Hakuna ndege ya mama hata siku moja. Imani ya mtoto kwa baba ni kubwa. Hivi sasa hapo juu akisimama mtoto akapata mtu, akapita tu mtu hivi akapita, hebu shuke nkudake, mtoto hashuki. Lakini akiwa babake akaambia mwanangu njoo, ukishangaa tayari kashafika chini. Ile imani ya baba. Ndio maana wanasema ikiwezekana baba, vile mtoto anavyokuamini, ikiwezekana usimchape wewe akifanya kosa, maana kumfokea tu anaweza akafa. Mtafute mwenzio akuchapie huyu mtoto pale darasani, mwalimu nakuletea huyu, mnyoshe. Akipigwa anakuja anakuambia baba, mwalimu alivyonipiga, na wewe unamsapoti. Ndio upigaji namna hii atakuja kutuumizia watoto, afu baadaye unamgonga. Safi sana tu. Umefahamu vizuri imani ya mtoto kwa baba. Sasa baba, malezi ambayo unatakiwa kuyalea kwa mtoto, nitakupa idea malezi ya mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Kwanza mtoto wa kike na kiume malezi yao ni tofauti. Mfano, mtoto wa kike anapenda kusumbuliwa, mtoto wa kiume hapendi kusumbuliwa.
Close up, huyu mzee analala huyu. Sitaki aonekane yule mzee.
Mtoto wa kike anapenda njoo, naenda chuo, fungua mfuko nione, njoo nikune kidogo, njoo kamwite mama yako.
Mwambie close up shehe peke yake, huyu mzee simtaki, mzee amelala huyu.
Anatengeneza mapenzi na baba. Mtoto wa kiume hataki, hataki kabisa. Njoo, unaenda wapi? Chuo. Hebu nione vitabu, hebu kamwite mama, anakuja, mwambie aje. Nishamwambia we mama unaitwa, apendi usumbufu. Kama uniamini, tuwavute wawe watu wazima, baadaye awe mke na mume. Utamkuta mwanaume anakwenda kazini, mke anaanza, anatoa simu, anaanza kupiga. Mume asema kuna nini tena ya Rabbi? Yeye anawaza matatizo. Niambie. Alikuwa anakuuliza ushafika kazini? Piga simu za maana, acha usumbufu. Mimi niko kazini, fikiri niko wapi? Kumbe ni mapenzi haya. Jambo la pili, anapiga simu nyingine, kuna nini tena? Halo, niambie. Nakuuliza mume wangu, ushakula? Sasa mimi mtu mzima nitaacha kula? Hebu acha mambo yako bwana. Lakini upande wake yeye ndo anapenda, anaweza akakupigia simu, mume wangu, mbona uniulize hata kama nimekula? Wewe umerogwa nini? Nimekupa hela ya kula, nikuulize tena umekula? Unaona? Hivyo hivyo maumbile yanasema. Kwa hili naomba mnisadiki, mwanamke ameumbwa kushirikiana, lakini mwanaume ameumbwa kushindana, na maana kulea dakika mbili. Wanawake walipo nikiwalea, usimwambie mtoto wa kike fanya mambo yako peke yako, hawajaumbwa hivyo. Japo kujisomea, anataka kumtafuta shoga yake wasome kwa pamoja. Ndio maana wanawake na wanaume wengi ni wapi hapa? Hebu semeni basi. Wakiitwa hata kwenye vilinge vya tiba, wengi hatari, wameumbwa kushirikiana wanawake. Ndio maana mkeo mtoto wake akifika miaka 14, 15 tu kashamfanya shoga wake. Matatizo ya baba anamaliza naye, baba yako alivyomtibua leo hata siamini macho yangu. Wapo jikoni wanakusema wewe. Lakini mwanaume ameumbwa kushindana, mtoto wa kiume ni mshindani. Hata nyinyi hapa, kwa sababu ni wanaume, wanaume wapelekwe pelekwe. Hivi sasa kama nitaanza kuzungumzia dua hii ukiifanya utapata mali, kwanza akili ya mwanaume inaenda mbali. Oya, Sheikh Yombo, unamuelewa yule kijana? Unaelewa? Yaani akili lazima isearch kwanza, yeye mwenyewe ana nini kwanza. Ukizungumzia malezi na kuwapenda wanawake, Inabadilika. Yeye mwenyewe hajatoa talaka, hajaacha, asikudanganye. Yeye mwenyewe anachokisema hata mimi nakiweza. Hii ni akili ya mwanaume. Ndio maana mwanaume hatakikosea, ni vigumu sana kuona radhi. Hata kama amekosea kwa mkewe, mke wangu nisamehe 10 kwa 1, utasikia hata we mwenyewe umezidi, ataka yaishe ishe hivyo hivyo. Sasa kupitia hili, kwa sababu akili zenu zina ushindani katika hili, naomba mniamini, tusemeni inshallah, ili nimalize. Malezi bora kwa mtoto ya aina tano. Baba, malezi ya mwanzo kwa siku unashauriwa na wanawachuoni, mtoto wako kama uko bize sana, umbebe umkumbatie kutwa mara mbili, umweke kifuani mama. Kumbatizi lina vitamins nyingi sana. Kile kipindi cha utambulisho, mtoto anaanza kutambulishwa adhana, anakimbiwa, baba anamchukua mapema, anamweka kifuani, anaanza kunyonya kwa baba. Kila siku mbebe mtoto kutwa mara mbili. Jambo la pili ambalo ni afya kwa mtoto, wanasema mpe uhuru wa kucheza mtoto. Michezo kwa mtoto inaongeza nguvu ya akili, na kama inawezekana mnunulie vitu vya kucheza. Umeona gari, usione unatupa pesa, nunua afu endesha naye, muoneshe. Na akiwa anachezea vitu ambavyo havina matatizo na sisi, usimkataze, japo anaongeza kazi. Inawezekana sebuleni kumetandika pale, anaanza kujaragua vitambaa. Acha, muache acheze amalize, kisha baadaye si tutatandika. Kikubwa tu fuatilia anacheza nini, na haya yote ni wewe baba. Jambo la tatu, nimesema matano. Mpe mtoto wako uhuru wa kuonesha kipaji chake. Ana talanta gani? Watoto wengi wana vipaji. Unaona watoto wadogo wamekuja kusoma hapa Barzanji. Mtizame kwa umakini baba, wewe ndio uko nomo siku zote. Siku zote ni zako. Mwanamke ana siku zake, relax nyingine si zake. Wewe siku zote ni zako, kwa hiyo kichwa chako kiko sawa. Mtoto wangu akiwaona watu fulani anakuwaje? Utamkuta akiona nasaha za kina Sheikh Yombo, naye anaiga huyu mtoto. Mwendeleze, anaweza akawa dai mkubwa. Haya yote ni wewe baba. Jambo jingine nifanye la mwisho ni check in. Check in, ingia ndani ya maisha yake. Nenda kule darasani, mfuate mtoto wako, muulize hapa madrasa unaposoma marafiki zako ni kina nani, majina yao wanaitwaje, una mahusiano gani na mwalimu? Kwa sababu mara nyingine watoto wanaumizwa, watoto wanahuzunishwa na hawawezi kujielezea, lakini ukiwa karibu naye utasema, huyu mtoto wangu haiko sawa, mbona anatembea hivi? Utaenda mpaka darasani, hapa kulikoni mwanangu? Wewe baba ndo mtengenezaji wa familia, dili na mtoto wako, mengine tuyaache. Yako baadhi ya mambo mtoto ndo tumtie bakora ili asiharibike baadaye. La mwanzo kabisa, ukimwona mtoto wako anakasirika kivitendo, anajigonga ukutani, anavunja simu, hapa huyu mtoto lazima aonywe, kwa sababu kina mama unaweza ukakuta unaona mtoto ana hasira huyu mpaka kavunja sahani. Hapana, athari yake ukubwani. Hawa ndio wale wanaoua bila kukusudia, ndio wale wanatempa, anamtukana tu mtu anayemtaka. Malezi hapa yalikosekana, athari yake ni ya hali ya juu sana baadaye. Ndio wale kule Mwanza anampiga shaba mke wake, anatempa. Ilitakiwa aambiwe laisa shadidu bisur'a. Kwa hiyo hapa nitakupiga mtoto wangu. Hili la kwanza. La pili, mtoto akizungumza uongo, mwambie nyumba hii ni haramu sana kuzungumza uongo, na akiongea uongo mchape, japo wewe mzazi nawe una matatizo. Mtoto unampromise, unamwambia mwanangu, ukiniambia ukweli sikuchapi, niambie umekula hujakula, umeiba hujaiba. Mtoto anaanza kujitutumua, anaona inna sidqa yunji walkadhiba yuhliki, ukweli unaokoa. Anakuambia ukweli, baada ya kukueleza ukweli unampiga tena mara mbili. Huyo hawezi kuamini kwamba ukweli unasema. Anasema ukiona wazazi wanapiga ngoma, usilaumu watoto kucheza. Yuko ustadhi mmoja alikuwa anapasuka kichwa kila siku, kuna mtoto anaenda kusoma darasani kanyoa kidudu panki, anamchapa, usilete uhuni darasani wewe, nywele zikikua tena panki. Akaona hii ishu hii, wacha nikaongee na mzazi wake nyumbani. Baba yako siku akiwa haji kazini niite. Siku hiyo baba akatuma ujumbe, mwambieni mwalimu vipi, Ustadhi akaenda mpaka nyumbani kwenda kuongea na mzazi kuhusiana na huyu mtoto kunyoa kiuhuni. Alipofika tu pale anakaribishwa, kamkuta baba mwenyewe ana bonge la panki ya akasema, sasa hapa matatizo. Mwalimu, nilikuwa nasikia unanitafuta, ulikuwa unasemaje? Ambia nimekuja kukusalimia tu mzee wangu. Wafikiri atasema nini? Asalamu alaykum.
Asante Sheikh Othman Ibn Michael kwa nasaha nzuri ambazo za kuwatengeneza watu baada ya leo, kesho yetu, watu wa kesho. Mwenyezi Mungu atupe taufiki kuyashika maneno haya na kila mmoja asimame katika nafasi yake. Mengi katika yale aliyosema, wanamume tuache ubabe katika nafasi zetu za uongozi. Lakini pia akatutaka kipindi cha mwaka 0 mpaka miaka 4 tuwe makini sana na malezi ya watoto hawa. Ndio kipindi ambacho memory yake iko empty na inakamata mambo ambayo yatakayokuja kumfanya awe vile alivyokamata. Lakini la mwisho katika ambayo najaribu kuyasema, tuelewe siri ya wanawake hupenda kushughulishwa, tuwashughulishe. Hivyo hivyo tunapokosa kuwashughulisha, basi wao wanatafuta njia ya kushughulishwa. Toka utotoni asili yao iko hivyo. Asante Sheikh. Mengi amesema, mimi nimesema hayo machache. Tuache ubabe na tuwaangalie kipindi kabla ya miaka 4, wasije wakaharibikiwa. Lakini jamani, wenye maumbile ya kushughulishwa washughulishwe. Sallallahu ala Muhammad. Salama, jiandaeni kwa kasaid baada ya kusomewa mlango wa 3. Sheikh Omar Ibn Muia, hadhara na kamati ya hadhara, hususan Sheikh Kheri Ibn Magoa ndiye aliyependekeza mlango wa 3 usome wewe. Miongoni mwa kamati ya hadhara hii, Kheri ibn Magoa ndiye aliyechagua usome mlango wa 3. Liangalie lako lako, ila langu halitokuwa lako.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. ولما أراد الله تعالى إبراز حقيقته المحمدية وإظهاره جسما وروحا بصورته ومعناه،
Na rekodi. Na rekodi. Nini kweli?
نقله
Hiyo usichomeke, na rekodi usichomeke, hizo zinapiga kelele.
إلى مقره
Usichomeke hizo.
من صدفة آمنة الزهرية، وخصها القريب المجيب بأن تكون أما لمصطفى.
بحملها لأنواره الزاكية، وصبا كل صب لقبوب نسيم صبا. وكسيت الأرض بعد طول جدبها من النبات حللا سندسيا، وأينعت الثمار وأذن الشجر للجاني جنايا. ولقطت بحوله كل دابة لقريش بفصاح الألسن العربية، وخرت الأسرة والأصنام على الوجوه والأفواه، وتباشرت وحوش المشارق والمغارب ودوابها البحرية، واهتزت العوالم من السرور كأس حميا.
Close.
وبشرت الجن بأطوال زمانه، وانتهكت الكهنة وهيبة الرهبانية، ولهج بخبره كل حبر خبير
Na rekodi.
في أولى حسنه
Focus mzee. Focus.
وأتيت أمه في المنام فقيل لها
Focus.
Yani baba 37.
Hapo.
فقيل لها إنك قد حملت بسيد العالمين وخير البرية، وسميته بعرف شفيع من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Asante Sheikh Omar Ibn Muhia, mimi leo ndugu yako na kuongezea jina Tende. Tende. Unajua kwa nini nimekuita wewe uwe tende? Huna harufu lakini tamu kweli kweli, alafu unatibu. Tende ilivyo tende, ukiona rangi yake wala haivutii na hata harufu haina. Kaka, iweke kinywani, alafu shughulika na faida inayopatikaniwa kwenye tende. Ndio Sheikh Omar Ibn Muhia. Lakini kuna kitu cha ajabu. Kuna mtu mmoja miongoni mwa mabwana wakubwa nikawa namwangalia mwenye kiungo chake, mwenye kiungo chake. Sheikh Omar, huu ni kiungo cha mtu alivyokuwa akijisikia, na sisi Mungu atujalie kizazi chetu viungo vyetu viwe kama huyu mwenye kiungo chake. Tunaye hapa Mzee Muhia, ndo baba wa Bwana Omar, alivyokuwa na mikoli na kujisikia. Shekhe, na sisi tuombee dua tuwapate wa kujivunia kama vile wa kuwafungia kwenye chupa, si wa kuwapata wale wa kuwakimbia. Swali wala nabi ya maana, vijana wa salama, sifa yenu ni amani, na amani maana yake kuleta tulizano kwa wale ambao wanaojua maana ya usalama. Tunahitaji yale yenu asili yenu, waumini wa mji huu waweze kufaidika nayo. Sheikh Michael, Sheikh Uthman bin Michael, hawa watu wa salama hujawajua vizuri habari zao. Sasa shika na uwajue, alafu siku moja waalike katika mambo yale. Karibuni sana.
Amepambwa Mukhtari, muonikosa machoni. Amepambwa Mukhtari, Mukhtari, Mukhtari. Amepambwa Mukhtari, muonikosa machoni, machoni, muonikosa machoni, machoni, machoni. Walomuona awali walikubali nyoyoni, yeye mtumwa al-amini kipenzi chake nabia. Yeye mtumwa al-amini, yeye mtumwa al-amini kipenzi chetu nabia. Amepambwa Mukhtari, walikosa machoni, machoni, walomuona awali, walomuona awali, قدري بمدحك بيد أن لي انتسابا. يا أبا الزهراء قد جاوزت قدري، أبا الزهراء قد جاوزت قدري بمدحك بيد أن لي انتسابا. مدحت المالكين فزدت قمرا، وحين مدحتك دست السحابا. يا أبا الزهراء قد جاوزت قدري بمدحك بيد أن لي انتسابا. يا أبا الزهراء قد جاوزت قدري بمدحك بيد أن لي انتسابا. يا أبا الزهراء قد جاوزت قدري، أبا الزهراء قد جاوزت قدري بمدحك بيد أن لي انتسابا.
Tayari? Abu. Shehe ameshatoa ishara. Subiri kwanza tuulize.
مدحت
Subiri.